Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi nimefunga.
Okay.
Tulikuwa hatuna tuzo kwa muda mrefu and final tunazo TMA, Tanzania Music Award. Nataka nifahamu uliposikia tuzo zipo Tanzania, kumbukumbu gani ambayo imekujia katika taswira yako yote ya muziki kwa ujumla, zile tuzo za nyuma ambazo ulikuwa unashirikishwa, unashiriki na hizi tuzo, ni taswira gani ambayo imekujia, kumbukumbu gani ambayo unayo?
Kumbukumbu ni kuwa na glamour night kama hivi. Unajua tuzo ukiacha tu wale washindi kuja kuchukua nini, lakini pia kumingo kama hivi, watu kukutana, kubadilishana contacts. Yani ni kama trade fair fulani hivi ambayo watu wanakutana na lazima jambo jipya. Kwa mfano kama mimi nimekuja hapa, siwezi kuondoka nikakosa kuondoka hata na kitu kimoja ambacho nilikuwa sikifahamu hapo mwanzo. Yeah.
Kuna ile tuzo ya heshima imezunguka kwa Diamond Platnumz ambaye kwenye tuzo alijitoa kabisa, sio kwa mabaya, ni kwa nafasi yake kwamba anataka kujipa nafasi gepo tuzo za international zaidi.
Yeah.
Unafikiri tuzo ya heshima deserve kupata Diamond?
Yani hata yeye kuona kwamba amepita hii level ni halali pia. Yeah.
Okay, sawa. Kwa tuzo ya heshima kwa ame deserve kupata.
Yeah, of course.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa kuna mengi kuhusu hizi tuzo. Kuna baadhi ya wasanii ambao tunaita ni A-list yetu kujitoa kwa namna moja namna nyingine. Msanii ambaye anafanya vizuri kujitoa kwenye hizi tuzo ikiwa bado ni mapema, tuzo bado mbichi. Kama legend, kuna taswira gani ambayo ulikuwa umejijengea kwa wasanii ambao A-list?
No, ni haki ya kila mtu. Hata mimi huko nyuma niliboycott tuzo kibao tu za Kilimanjaro, niliboycott. Kwa hiyo ku boycott au mtu kutoa opinion yake kuhusiana na kitu fulani, hilo sio tatizo. Tatizo tu ninaloona mimi ni kwamba mimi nimejifunza kwamba zamani nilikuwa na boycott, lakini safari nimesema kabla sija boycott kwanza nije nione, alafu ndio niwe kwenye nafasi nzuri zaidi ya uhalali wa kukosoa au kusifia. Yeah.
Kwa hiyo yeyote ambaye anakuwa na pingamizi kwenye mziki ni ruksa.
Of course. Sio kwenye mziki, kwenye kila kitu, si lazima kuwe na mawazo tofauti. Lazima kuwe na mawazo tofauti. Yeah.
Hizi tuzo ili zije kuwa bora, unafikiri kitu gani ambacho kinatakiwa kiboreshwe zaidi?
Ndio kwanza zimefanyika leo baada ya miaka 7, kwa hiyo opinion zitaanza kutoka, labda opinion za halali zinaweza kutoka kuanzia kesho. Yaani zikishamalizika tuzo sasa hivi. Lakini sasa hivi unataka kuleta speculations tu kwamba itaazi ufanywe hivi ufanywe hivi wakati bado hazijaisha. Hata sasa hivi tushaanza kuona baadhi ya mapungufu, lakini ngoja kwanza ngoma iishe ndio tutatoa mawazo yetu.
Tulitegemea kukuona Taita ukiingia kwenye hizi tuzo, lakini tunashangaa haupo.
Kwa nini unashangaa sasa?
Tunashangaa kwa sababu wewe ni mkongwe kwenye industry. Tulitegemea kuona wakongwe wakiwa wengi.
Nafikiri wanasema kwamba watu walikuwa wanajiandikisha, mimi sikujiandikisha.
Sababu labda ulifikiria hau deserve kuingia kwenye tuzo za TMA kwa sababu ni zaidi ya miaka 7 nyuma ilikuwepo, lakini imerudi.
Nafikiri niliona tu kwamba labda naweza pengine nilipitwa na hiyo process ya kujiandikisha. Si unajua miaka 7 alafu tuzo zimekuja, zile hatua za awali labda tulikuwa hatuchukulii serious. Labda tunajua kwamba matokeo unakuta labda tarehe imepita hivyo, yani siwezi hata kujibu ni kwa nini sikujiandikisha, lakini sio kwamba yeah.
Okay, sawa. Mimi nataka tuame kidogo kwenye tuzo, tuhamie kwenye muziki kwa ujumla. Tunaona wasanii wanafanya wonders, especially mdogo wako from Mbeya bwana Rayvanny, tunamwona yupo stage moja na kina Maluma wana perform. Maluma ni msanii mkubwa of course. Muziki umekuwa ama wasanii wamekuwa?
Sasa tofauti ni nini mzee?
Kuna ile msanii anakopa labda ni mkubwa zaidi, anajibrand, unajua compare nyinyi zamani. Zamani muziki mlikuwa mnakuza muziki cha kwanza. Mlitengeneza muziki umekuwa. Siku hizi umeona wasanii kuna baadhi wanakuwa wakubwa wao kuliko muziki wao.
No, sasa sisi tumeukuza mziki umekuwa, ndo hiyo ndo platform sasa wasanii wengine wanaichukua sasa wanaipeleka level, wanaipeleka level nyingine. Mimi nadhani sioni tatizo. Kila mtu aliplay part yake, sio?
Sawa, tupo na international artists lakini kuna ile bado iko kasumba Africa kwamba huyu anafanya vizuri nje, lakini bado kuna wasanii wanaona bado afanye vizuri kutoana kasoro. Hizi kasoro tunasotoana wabongo kwa wabongo, wasanii kwa wasanii wanatoana kasoro and then tunaenda ku compete, nataka tuwe kama Nigeria. Mbona Nigeria wanafanya hivi, lakini Nigeria historia kwamba wanabebana. Kama father, kama mbunge ulikuwa na kama legend, unaambia nini wasanii ambao wanafanya vizuri lakini bado still wanapigana madongo wenyewe kwa wenyewe?
Tutumie techniques za wengine ambao umewataja kama wanafanya vizuri, kama ni Nigeria, kama ni Marekani, kama ni wherever, tutumie tufuate nani, tufuate wanachokifanya. Always iga vizuri vya watu.
Kama mtu anafanya kitu kizuri unaiga, unachagua kizuri unaiga, ambacho sio kizuri unatupa pembeni. Yeah.
Mheshimiwa Samani, hili swala bado lipo hivi sasa. Zo tuzo zitakuja kutumalizia utata, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza tuzo na zinafanyika leo, lakini ilikuwepo. Kumdefine msanii mkali kwa viewers ni swala ambalo linaumiza sana wasanii wadogo na mapromota wadogo na mashabiki. Ni kweli msanii mkali lazima ana viewers, ndio kwamba ndio msanii mkali kwako wewe?
Si ndo mchezo huko hivyo sasa hivi worldwide. Yani ndo mchezo huko hivyo, ndo platform imehamia huko. Zamani tulikuwa tunahesabu CD mtu alizouza, tulikuwa tunahesabu tapes mtu alizouza. Lakini sasa hivi hiyo mifumo yote haipo. Kwa hiyo mfumo upo kwenye viewers, kwenye yani kwenye online platforms. Sasa huwezi kwenda tofauti na dunia inavyokwenda, kwamba sisi bongo kwa sababu sisi ni kibongo bongo basi twende kivyetu. Tutakwenda na dunia inavyokwenda, sio? Asante sana.
Swala mwisho. Zamani nyinyi mlikuwa mnatunga tungo bwana, hata kama zilikuwa zina ujana kwa wakati ule, mafumbo yalikuwa mengi. Siku hizi mambo yamekuwa hadharani bwana, Pita kule, niende kule, niende hivi, nifanye vile. Hii inakata kinamna moja namna nyingine, ama kwa nyinyi ma legend, kwa njia ambayo mlitengeneza inakata, ama ndo muziki unataka hivi?
Mziki, mimi kwangu mimi ninavyojua mziki ni kioo cha jamii, sanaa. Una reflect yani mziki una reflect kinachoendelea mitaani. Kwa hiyo unachokisikia wasanii wanaimba, hakuna msanii ambaye anaweza kuimba kitu ambacho hajui kwamba anamwimbia nani. Kwa hiyo wao wanaotunga hizo nyimbo wanajua kwamba kuna watu wanapenda kusikia hivyo vitu na ndio maana wanaapa. Kwa hiyo wasanii kazi yetu ni kufichua au kukitoa kile ambacho kiko kwenye jamii. Kwa hiyo unachokisikia kwenye mziki hicho unachokisema kinatoka kwenye jamii.
Unarizika nazo hizo tungo za wadogo zako?
It doesn't matter. It doesn't matter kama narizika nazo au siriziki nazo. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi kazi yangu ilikuwa ni kupigania kukuza mziki. Mziki umekuwa, mawazo mbalimbali, idea mbalimbali zinakuja kutoka kwenye jamii mbalimbali kupitia tungo za wasanii. I'm not a judge, sitajaji. Sana sana inanisaidia kujua kinachoendelea kwenye jamii.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho kabisa ambalo sitakuuliza tena. Kuna time Faidha wakati unatoa Taita alisema kuwa kwa sasa hivi huwezi kuimba, ni bora tu unge.
Sitajibu hilo.
Okay. Sawa, hapa kwenye mziki. Nafikiri kuna mambo kwenye mziki, mambo mengi sana. Tumeona album zimetoka nyingi hivi sasa. Uuzaji wa album ni tofauti na sasa hivi. Kwenye mapinduzi ya mziki wa burudani hivi sasa, kitu gani ambacho kipo hapo zamani mlikuwa mnakimisi sana? Unafikiri Sugu kingekopo kwa kitu kwa wakati ule? Sugu angekopo yani the best, tungechukua matuzo ya Billboard manini.
Wanataka kushindana na wakati mzee. Sisi kila kitu kina wakati wake mzee. Huwezi kusimamisha dunia, sio brother? Huwezi kusimamisha dunia. Kila kitu kina wakati wake. Sisi tulikuwa na wakati wetu, tulifanya ya kwetu. Sasa hivi ni wakati mwingine, wako wanafanya ya kwao. As long as tupo na kushuhudia yale, tuna nguvu kama hivi. It's good. Yeah.
Wanasema mtu mzima gazeti.
Wewe una maswali unaokoteza.